Na asipokuwapo hapa ni mimi sitishwi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajapoliongoza njia mbaya, niwapo na Yesu na shukuria. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiyama, kisha nitakwenda popote popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Basi tupige magoti. Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru na kulitukuza jina lako masaa ya matakatifu. Umekuwa mwema sana kwetu kwa mibaraka unayozidi kutushushia. Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, uwapo mahala hapa, basi bariki kila mmoja mmoja asikiaye sauti hii, hata awe mbali, kwa maana wewe Bwana ni mwokozi wa kila mmoja mmoja, kila mahala alipo na asikiaye na asiye bado hajasikia, Roho wako akaongoze akaweze kusikia na akaweze kuokolewa, na siku moja ujapo kututwaa naye akatwaliwa katika uzima wa milele. Niombe na shukrani katika jina la Yesu, amina.
Ya kusikiliza maneno matakatifu, tunakaribisha kwaya ya Bongela. Karibu.
Takatifu, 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 Mungu Mwenyezi, ulitamka vyote vikawepo. Sisi sote ni kazi yako, matendo yako ni ya ajabu, wastahili ibada. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Akili yako haichunguziki, Baba, pokea ibada. Akili yako haichunguziki, Baba, pokea ibada. Takatifu, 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 Mungu Mwenyezi, jua, nyota na mwezi juu angani vyatangaza ukuu wako. Mito, milima na viumbe vyote vyahubiri jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Akili yako haichunguziki, Baba, pokea ibada. Akili yako haichunguziki, Baba, pokea ibada.
Kwa ulinzi wako, uhai wetu mikononi mwako, watulisha na tena watunywesha, wastahili ibada. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Akili yako haichunguziki, Baba pokea ibada. Akili yako haichunguziki, Baba pokea ibada. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Akili yako haichunguziki, Baba pokea ibada. Akili yako haichunguziki, Baba pokea ibada.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mtaa wa Kemondo, Yesu anauliza ni mtume nani katika makambi haya? Mungu anatafuta mtu mmoja mtume, na huyo mtu mmoja ni mimi na wewe. Na ni mtume nani? Isaya akaitika, mimi hapa nitume Bwana. Lakini muda wote huo hakuisikia sauti ya Mungu mpaka kizuizi kilipoondolewa, ndipo akaisikia sauti ya Mungu. Kizuizi gani tulikiona? Tukakiona mfalme Uzia alipokufa, ndipo akaisikia, ndipo akamwona Bwana, na hapo akaishia kumwona kama sanamu, amesimama ametulia. Masarafu yapo juu yake. Wakaja mmoja wao akiwa nakaa, tuliona siku ile, akamtia kinywani, akaondoa uovu. Baada ya kutoka uovu, akaisikia sauti ya Bwana, ni mtume nani? Mimi hapa. Baada ya kusikia sauti ya Bwana, Mungu akampa maelekezo, akaenda kuifanya kazi ya Mungu. Alikutana na vitu gani huyo Isaya? Somo la leo linasema, kwa nini majaribu? Wanaoandika, kwa nini majaribu? Msomaji, kitabu cha Mwanzo sura ya 32 na mstari wa 24 hadi 28. Msomaji, naomba uende kwa spidi.
Wa 24. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israel, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Niendelee?
Ishi hapo. Yule aliyekuwa mzima wa viungo akawa kilema. Katika dunia hii hakuna mbaya wala hakuna mzuri, hakuna mbaya, yani hakuna mzuri na mbaya, yani wote Mungu aliumba kwa mfano wa Mungu. Leo hii imefikia hatua tunaanza huyu mbaya huyu, hapana. Dhambi ndizo zinatuasili. Dhambi, hakuna mbaya katika dunia hii, ila mtu wengine unakuta, ndio maana wanaojipodoa au unakuta macho yamekuwa, yani mdomo limekuwa kama lisanamu vile, anatafuta uzuri. Mekundu utafikiri amejipaka manini kama lijini fulani, anataka.
Kapendeze. Mungu unamkosoa Mungu alivyokuumba. Ni mtume nani? Kwa nini majaribu haya? Yakobo aliharakisha baraka. Aliambia ya kwamba utazaa. Yule mama anaambia kwamba watoto wawili, yule mdogo atatawala, atamtawala mkubwa. Lakini akaahidiwa huo baraka ya kwamba Mungu alisema baraka, lakini hakusema ataupataje. Baada ya hapo akaanza kuharakisha baraka kama Ibrahimu. Ameahidiwa ya kwamba kupitia Isaka uzao wa tumbo lako utapata, yani uzao utakuwa mwingi mkubwa kama mchanga wa bahari. Lakini Mungu ni kama jaribu akampatia, akaharakisha baada ya kufikisha miaka mingi na aoni. Ndivyo na Yakobo aliharakisha. Sasa akachafanya, akachukua mavazi. Ameshauziwa uzao wa kwanza, lakini kwa chakula, lakini pia haikutosha ili abarikiwe. Sasa ameshakuwa mzee, sasa naenda kubarikiwa. Kumbuka ameshaenda Esau kule kuwinda. Sasa anachukua mavazi yake anaenda. Kumbuka sauti walikuwa wanatofautiana. Yeye anafika kwa kuwa ngozi ya Esau alikuwa kama mzungu laini, lakini ya Yakobo alikuwa ni ngumu. Sasa ameshachukua mavazi ya Esau, anaingia, anasema, anampapasa. Ameshakuwa baba yao amekuwa kipofu, anampapasa, lete mikono nione kama ni mwanangu Esau, maana lazima barikiwa mtu mkubwa aliyezaliwa uzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza, huyo ndiye anayebarikiwa. Yakobo ni mdogo kwa Esau. Sasa atafanyaje apate uzao wa kwanza? Anachukua mavazi, anaenda anapapasa, kweli mikono ni ya Esau, sauti ni ya Yakobo. Kwa nini? Yakobo akagundua hapa nitagundulika, akanyamaza kimya mpaka alipobarikiwa. Mama yake alikuwa akimpenda Yakobo, baba yake alikuwa akimpenda Esau. Na ndio maana alifanya mbinu mama yake ili abarikiwe Yakobo. Lakini yale yaliyompata ni magumu makubwa, tunaenda kuangalia. Akakimbia kwa Labani, alidanganya. Hilo ndiyo dhambi aliyoidanganya. Dhambi ya moja itakufanya ulie. Dhambi yoyote ile utakayoitenda ndiyo inayokutesa mpaka sasa. Kwa nini majaribu? Watu wanalia kwa dhambi ya uzinzi, alitenda raha, raha ya dakika 5, wengine wanamaliza saa, masaa mawili, inakutesa katika maisha yako yote. Umeiba sawa, dakika 5 ukapata mamilioni, yatakutesa maisha yako yote, utajuta kuzaliwa. Dhambi ya dakika moja itakutesa maisha yako yote. Kwa nini majaribu kiasi hiki? Esau, Yakobo baada ya huko ameenda mpaka kwa Labani, kwa mjomba wake, akakuta, akaanza kuchunga, lakini kulikuwa na mabinti wawili, Lea na Raheli. Akampenda moja, akachunga miaka 7 kwa ajili ya Raheli. Na baada ya kuchunga miaka 7 kwa ajili ya Raheli, alikuwa ni mdogo kwa Lea, Lea ni mkubwa, akabadilishiwa. Baada ya hapo ameshaelewana na mjomba wake, haina shida, utamchukua Raheli, chunga miaka 7. Baada ya kumaliza miaka 7 akasema hamna, hii sio desturi, sisi mila yetu mkubwa kwanza olewe. Kama ni hivyo mimi nampenda Raheli, nachunga tena miaka 7, 14. Akamchukua mpendaye. Baada ya hapo akaahidiwa sasa tena, akaajiriwa kwamba utakuwa unachunga, nitakuwa nakulipa kwa 1 2 3 kwa design hii. Akasema haina shida. Sasa baraka ukaja kwa Yakobo, akaanza sasa ni kama jaribu, akaanza kuchunga mpaka akawa na ng'ombe wengi. Safari muda wake ambao wameweka mkataba ukaisha, akaanza safari ya kuelekea sauti ya Mungu, rudi kwa kaka yako. Safari ikaanza akiwa na mifugo nyingi, ng'ombe wengi, lakini akajiuliza swali ya kwamba Esau kaka yangu nimeshamuibia uzao wa kwanza, itakuwaje kwa udanganyifu niliofanya, na leo anaenda kuuawa na jinsi alivyochukizwa, alivyokasirika, nitafanyaje? Nitamwambiaje anielewe? Akajua siri. Akiwa anaenda akasema sasa nitaandaa, akaandaa ng'ombe 200, Akaandaa na watoto wake 10, punda akaandaa kama 40, na watoto akaandaa pia ngamia kama 20, na watoto wake wakaandaa vitu vingi. Hiyo ni zawadi tu, lakini haikutosha. Akasema naenda mlimani, akaenda sehemu fulani kwa ajili ya kugombana na Mungu. Mungu, nifanyaje? Maana atakapokuja ataniua, nitamwambiaje anielewe? Kisha akaenda akakutana na huyo mtu. Biblia inasema malaika wakaanza kugombana, anasema siondoki mpaka unibariki. Nitafanyaje? Anachokilenga jina la Yakobo halitaki, siondoki mpaka unibariki. Akaanza kugombana naye, lakini washiriki wa siku hizi anaomba siku moja anakata tamaa. Biblia inasema ombeni siku zote wala msikate tamaa. Anamng'ang'ania Mungu, anasema leo sikuachii mpaka unibariki. Anaendelea kugombana naye. Biblia inasema kwamba mieleka ikaanza. Anaposimama mweleka unakuja, anapigwa, anaanguka. Mwisho wa siku alikuwa na viungo vilivyokamilika, alikuwa anatembea vizuri, lakini akatekuka, akawa kilema. Sasa tayari kiungo kimeshaanguka, ameshakuwa kilema. Sasa nini kinachofuata? Ndipo wakati huo anagombana na Mungu, Mungu akamtuma malaika moja. Wakati huo ni usiku wa manane, anagombana naye malaika moja akasema, nenda kwa Esau kaseme naye. Akasema huyo malaika kaenda, akafika, anamwambia ya kwamba, akaanza kumwonyesha katika maono, katika ndoto ya kwamba hizi ndoto, akaanza kumuonyesha kwamba muone jinsi Yakobo anavyoteseka kwa mjomba wake. Hivi mpaka mifugo alizonazo sasa hivi anaonyeshwa, lakini pia ona jinsi anavyohangaika, na amekuja kwa hali ya unyenyekevu, anataka msamaha. Sasa na kuomba, akaanza kurekebisha moyo wa Esau, akaanza kutengeneza usiku huo huo, anamfunulia kwanza historia yake jinsi alivyohangaika kwa mjomba wake. Baada ya hapo akaambia kwamba kesho simama uende, yuko sehemu fulani, lakini naomba ukamsamehe chochote atakachosema, usimwangamize wala kumuua. Tayari baada ya hapo kukakucha, akabariki, akamwambia kwamba hutaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Ndipo akasuzika moyo wake. Hapo ndipo akaondoka asubuhi hapo akiwa na wake zake, akawapitia, maana alienda peke yake. Esau akaondoka akaenda mpaka kwa Yakobo, akafika akaikuta zawadi aliyoandaliwa, lakini pia hakutegemea kwamba atasamehewa. Yaani anasema haina shida na kupenda, kwa kumbatiana vizuri, wakaachana vizuri, lakini pia akakaribishwa karibu na kwangu, akasema haina shida, naenda na sehemu ambayo nimekusudia kwenda kuishi. Kwa nini majaribu? Majaribu ni mtaji wa maisha. Msomaji, nenda ukasome kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa kwanza. Hebu tusomee majaribu
Kitabu cha Ayubu
mstari wa kwanza.
sura ya 14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Ishi hapo. Mwanadamu siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Adam na Hawa wanaishi maisha mazuri, maisha matakatifu, maisha makamilifu, watu ambao hawana dhambi, wanaishi kwa furaha muda wote. Lakini leo tumejaa maisha machungu, maisha magumu, lakini hakuwahi kujaribiwa, bali kila siku Mungu anatembelea bustani ya Edeni, anawaambia uko wapi? Niko hapa. Anawaambia, anawapatia maneno mazuri, wanaendelea kuenjoy. Kila siku anakuja asubuhi kuwapatia, kuwajulia hali, anaondoka, hakuna jaribu. Lakini baada ya kuasi kwa moja mbili tatu, kwa uchungu, mwingine utazaa kwa uchungu, kwa jasho utakula yote.
Wakapewa, lakini wakaanguka. Tuliona pia Yesu akaja kutuko.
Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wameshakuwa dhaifu, wameshakuwa wa dhambi. Nitawarejeshaje? Sasa tukaangalia jana ya kwamba pia lilikuwa sio lengo la Mungu wana, na pia sio lengo la Mungu sisi tuende mbinguni. Lilikuwa kwa nini? Tuliona sababu
Kwa nini majaribu kiasi hiki? Mungu anatutengeneza kama alivyowatengeneza wale wana wa Israeli, wafae wawe na sifa kama ya Mungu. Lakini sisi Mungu anatutengeneza kwa njia gani? Majaribu ni mtaji wa maisha, lakini tunapokutwa na majaribu tunaanza kulia, tunaanza kunung'unika. Kumbe majaribu yanatuandaa.
Kwa nini majaribu? Mungu analeta majaribu juu yetu, yanatutesa, tunapitia wakati mgumu, kwa sababu akiangalia wakati huo, tumeangalia kipindi cha zama za giza ya kwamba walipitia maisha machungu, walikatwa vichwa, Biblia ziliteketezwa zote, yakaingizwa mafundisho ya uongo, lakini nasema haikutosha, tunaenda katika wakati mgumu.
Tabu ya Yakobo haijawahi kutokea. Danieli 12 mstari ule wa kwanza inasema ya kwamba
lakini wakati huo Mikaeli mkuu atasimama. Lakini anasema ya kwamba wakati huo ni wakati mgumu wa kutiwa magerezani, ni wakati wa kukatwa vichwa, ni wakati wa kuondolewa kiungo kimoja baada ya kingine. Unakubali kuabudu siku hii? Hapana. Wewe unakubali kuabudu kwa siku ya saba ya juma? Siko tayari, mkono haupo. Unakubali kuabudu siku ya saba ya juma? Siko tayari, kichwa hakipo. Unakubali kuabudu siku ya saba ya juma? Siko tayari. Unatiwa gerezani, tena gereza la chini kwa chini, ni gizani. Unakubali kuabudu siku ya kwanza ya juma? Ndiyo, haina shida, nenda ukapate huduma zote. Kwa nini majaribu? Anasema ya kwamba watu wangu ni waandae ningali sasa mapema, kabla ya wakati huo haujaja. Maana inapowapitisha katika majaribu, akatoa mfano wa mawati ya kwamba ili dhahabu ili iwe safi inapitishwa kwenye moto, ikipita kwenye moto inatoka ikiwa chafu kidogo. Akasema bado ni chafu, na irudia tena na ipitisha kwenye moto, ikitoka ikiwa safi, anasema tayari, haina haja ya kurudia. Ndivyo ilivyo, tunapitia katika majaribu. Unakuta familia nzima magonjwa yamekuandama, lakini uchumi uko chini, hauna hela, kila kitu chakula ndani hakipo katika dunia hii. Anasema mimi ndiye Mungu. Anasimama anasema ya kwamba mtoto wangu nikiacha kumwandaa sasa, wakati wote atakapoambia ya kwamba unakubali kuabudu hapa, atasema ni siko tayari kuabudu siku ya kwanza. Kama John Hans tumemwona siku ya leo asubuhi, yuko ametundikwa kwenye mti, moto unateketezwa, anaanza kuteketezwa kutoka kwenye unyayo, anaimba wimbo. Ndipo na Mungu anatuandaa kwa majaribu, ili utakapofika wakati huo tunapoambiwa uko tayari, anasema hata nisiponunua, hata nisipopata huduma yoyote, hata nikifa na njaa, maana nimeshatabiriwa kwamba Yesu alituambia mlionalo hili jueni ya kwamba niko mlangoni, hata nikifa na njaa, hata ukiondoa kichwa changu, hata ukinipeleka gerezani, naamini ya kwamba Yesu anakuja, hata nikifa atakuja anifufue. Lakini ni wale walioandaliwa tangu sasa. Kwa nini majaribu?
Majaribu ni mtaji wa maisha, kutoka utukufu hata utukufu.
Nimepita jaribu hili nikalishinda, nikapewa tena kubwa jingine, nazidi kupanda ngazi nikalishinda, naendelea kusogea. Ndio maana majaribu hayataisha, lakini majaribu yanapokuja, Biblia inasema, Mawate inasema tena tumshukuru Mungu kwa kuwa ni mtaji wa maisha. Tuzidi kuomba majaribu. Majaribu yanauma. Wakati wa majaribu hakuna mtu anayefurahia. Katika wakati wa majaribu ni wakati wa majonzi, wakati wa huzuni. Na Mungu anaponiona napitia jaribu hili, anaanza kusikitika, anasema nikimtoa huyu Paulo, anasema ya kwamba
Hili jaribu nililompatia akilishinda, atakuwa nimeshamtengeneza, atakuwa na upendo. Kwa kuwa huyo Yohana amekuwa ni mtu binafsi mchoyo, kwa hiyo anipatia jaribu fulani, akitoka hapa atakuwa ameshaacha uchoyo. Anatupatia majaribu ili kutengeneza mienendo yetu, ili kutengeneza tabia zetu zifuae. Majaribu mtaji wa maisha. Majaribu Ayubu ambaye alikuwa na mifugo mingi, watoto alikuwa nao, mke wake alikuwa naye, lakini akasema, akapatia jaribu. Kumbuka kuna majaribu na majaribio, ambao majaribio yanakuja kwa ajili ya kutuimarisha. Majaribu ni kwa ajili ya kutuangusha. Yesu analeta majaribio, shetani analeta majaribu, lengo lake ni kuanguka. Mungu anapoleta majaribio, lengo lake ni kutupandisha toka utukufu hata utukufu. Hayo ndiyo majaribio. Ayubu anapitia wakati mgumu ambao hakuna binadamu yeyote katika dunia hii pitia mateso kama hayo. Yaani mwili mzima maumivu, majipu, sehemu amekonda, yaani usiku na mchana harari, miaka kadhaa harari, lakini wewe ugonjwa kidogo, jaribu kidogo linakurudisha nyuma. Lakini Ayubu anasema ya kwamba majirani wanapokuja sio kumtia moyo, bali kumkatisha tamaa. Anasema ni Mungu gani huyu unayemwabudu? Ni Mungu gani unayemwabudu? Kama ni Mungu wa kweli unayemwabudu, mwambie kuokoe, mwambie kuponya magonjwa haya. Neno la Ayubu, tupatwe mema tu, tusipatwe mabaya. Ni Mungu gani huyo? Wewe unataka ufurahie kupatwa mema tu, usipatwe mabaya. Huo sio wokovu. Biblia kwamba kwa Yesu ni tambarare. Wewe unaumwa, una kifafa, hakuna tambarare kwa Yesu. Utakutana na miiba itakuchoma, utakutana na miiba itakuchoma, lakini simama, utaanguka, utainuka, endelea na safari. Unaanguka, unainuka, endelea na safari. Kumbe Mungu anazidi kukua kama mtoto mchanga, anaendelea, anaanguka, mwisho wa siku anaanza kutembea. Lakini alipoanguka hakusema ya kwamba leo sitainuka tena, aliendelea kuinuka, mwisho wa siku akaendelea. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu.
Amina.
Kwa nini majaribu? Why? Why? Kwa nini majaribu? Ayubu anapitia wakati mgumu, anapitia wakati mgumu. Majirani wanamwambia, mpaka mke wake anasema, mkufuru Mungu wako, nenda kwa waganga. Wapo wengi walioshauriwa wakamshauri, nenda kwa waganga, hakwenda. Anasema wapuzi. Ayubu anasema kwamba na wewe ni miongoni, mke wake anasema mkufuru, na wewe ni miongoni wa wapumbavu. Anasema acha upumbavu, siwezi nikaenda kwa waganga, siwezi nikamwacha Mungu wangu. Alikuwa ameshajua ya kwamba majaribu ni mtaji, alikuwa ameshajua ya kwamba mwili huu ni mwili wa kuharibika, ni udongo, lakini roho yangu baada ya hayo yote iko salama. Hili ni mwili tu linalohangaika, ni mwili tu unaoteseka hiki, lakini najua baada ya haya ipo taji niliyowekewa. Baada ya mateso, baada ya maumivu, ipo taji niliyowekewa. Ni mara ngapi umejaribiwa mpaka unaenda kwa mganga? Ni mara ngapi umemtegemea binadamu? Mambo mengi umeyatenda kinyume na Mungu mpaka akaanza kukuadhibu. Sio kila unapopitia wakati mgumu Mungu amekupatia jaribio. Wakati mwingine ni wewe mwenyewe umejisababishia kwa dhambi zako mwenyewe, ndio maana Mungu akakuacha ukapitia wakati huo. Mungu akikuacha utabaki salama, shetani atakutesa. Lakini ukiona ya kwamba niko salama na Mungu, nimepatana na Mungu, niko vizuri naye, lakini nikapatwa magumu, una uhakika kama Ayubu ya kwamba kumbe hili ni jaribu, maana nikiangalia njia zangu zote ziko salama, niko vizuri, hili ni jaribu. Lakini kama unaangalia unatenda maovu na unapata wakati mgumu, hilo sio jaribio. Shetani umeshaingia kwenye himaya yake.
Wana wa Israeli wanalia, kwa nini Mungu umetuweka utumwani? Nabii Habakuki anasema, Bwana nilie mpaka lini na hutaki kusikia? Anasema haitoshi, baada ya hapa wako gerezani, nitawatoa tena na wapeleka tena gerezani. Sasa si wewe unalia mara moja tu unasema unalalamika, ngoja baada ya hapa tena nawatoa. Why? Kwa nini? Mungu anazidi kutupika. Lakini pia ni maisha mafupi. Ayubu anasema 14:1, nayo ni maisha mafupi, lakini pia haitoshi, yamejaa tabu. Maisha mafupi si kipindi cha zamani, watu wanaishi mpaka miaka 900, miaka 1000. Lakini leo hii mtu ana miaka miwili, ana mwezi mmoja, hayupo tena duniani. Ni maisha ambayo yameshaathiriwa na dhambi. Maana miaka ya binadamu ilikuwa ni miaka mingi, ikashushwa mpaka ikawa 120. Kipindi kile cha Sodoma na Gomora, kipindi cha Nuhu ikashushwa. Watu walitenda maovu, wakamsahau Mungu, wanaabudu miungu, sanamu, ikapunguzwa. Baada ya hapo kwenye gharika, baada ya gharika wakaendelea na uovu huo huo, hawatambui matendo makuu ya Mungu aliyowatendea. Ikapunguzwa tena, miaka ya binadamu ni 70, ukiwa na nguvu ni 80. Sio 80. Kama Mungu alisema miaka ni 70 au 80, kwa nini mtu afe? Kwa nini mtu afe akiwa na miaka 5? Kwa nini mtu afe akiwa na miezi kadhaa? Maana yake dhambi. Ingekuwa Biblia bado inaandikwa, angesema maisha ya binadamu ni siku yeyote. Ndio maana kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 14 inasema kwamba maisha yetu ni kama mvuke unaonekana kwa kitambo. Mvuke tabia yake unaonekana hata sekunde, hata dakika ishi, unatoweka. Ndipo maisha ya binadamu. Usisubiri ya kwamba kufa mpaka ugue malaria. Wewe unaweza ukafa ukiwa mzima. Wapo wengi ambao walikuwa wanatembea. Kipindi niko nasoma kule Kagera, natoka katika semina fulani, nakutana na mtu amekufa, nauliza huyu amefanyaje? Jirani akaniambia kwamba alikuwa anatembea na simu kubwa ana chati, kisha nikashangaa akaanguka na kufa. Alikuwa anatembea. Juzi juzi nikaingia mtandaoni, watu wawili walikufa kwa mkupuo. Mwanaume na mwanamke wako chumbani wanapiga stori. Baada ya hapo mwanamke akasimama akasema, ngoja nikajisaidie haja ndogo. Mwanamume akabaki ndani. Baada ya hapo alipofika mlangoni anataka afungue hivi mlango, kisha alipotaka tu kufungua mlango akaanguka akafa. Wakati anaanguka na kufa, na huyu wa chumbani akakata akaanguka na yeye akafa. Wakafa wote kwa mkupuo, walikuwa wazima wa afya, lakini alipoanguka tu yuko mlangoni akafa na huyu yuko anakufa. Wote wakafa kwa dakika moja, hawakuugua ugonjwa wote. Usisubiri maisha yako, tengeneza ungali hai tangu sasa. Maisha yako uyatengeneze, usisubiri kesho. Majaribu yanaimarisha, majaribu yanatukomaza. Ni mafupi nayo yamejaa tabu. Msomaji, nisomee kitabu cha Ayubu sura ya 10 na mstari wa kwanza. Nisomee.
Nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu.
Imechoka na maisha. Yes.
Nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Nitamwambia Mungu, usinihukumie makosa.
Ishi hapo. Kana maisha. Nafsi yangu imechoka, nami nitalia kwa uchungu. Ndipo tunapopitia maisha haya. Wakati nikiona maisha napitia majaribu mbalimbali, naanza kujuta, naanza kulalamika, kwa nini Mungu, bora uniondoe, bora nife. Biblia inasema, Ayubu anasema nafsi yangu imechoka. Ayubu baada ya hayo yote, kumbuka, halali usiku na mchana, anahangaika, anajikua, anachukua jiwe, anaanza kujisugua, alali, magonjwa kadha wa kadha.
Anasema nafsi yangu imechoka na maisha magumu, imechoka na jaribu hili, nafsi yangu imechoka. Ndivyo nasi tunapopitia wakati huo, tunaanza kulia na kulalamika, tunaanza kuomba maombi magumu. Mungu uko wapi? Tunapopitia majaribu, Mungu waka yuko wapi? Mungu anasema niko hapa. Akamwambia wana wa Israeli walipokuwa wanalalamika, Mungu ametuacha. Wao katika kipindi cha majaribu wanasema Mungu anatuacha. Akasema, wakamtumia nabii, anasema waambie kwamba Mungu, wanalalamika wana wa Israeli kwamba Mungu ametuacha, waambie sijawaacha, bali wao wameniacha kwa maovu yao. Mungu hajatuacha, ila unapotenda uovu wewe ndiye unayemwacha Mungu, unatanga mbali na Mungu. Lakini Mungu anaendelea kukutafuta kwa huruma, anaendelea kukutafuta kwa upendo, anakuita kwa sauti ya huruma ya kwamba njoo, maana ulimtenda dhambi ukakimbia mbali ya uso wake, ukakimbia. Nafsi yangu imechoka na maisha, nafsi yangu imechoka na maisha. Umelia kwa muda mrefu, umechoka mpaka imefikia tu umekata tamaa na maisha. Umesema ni heri nife. Wengine amesema nimetosha, nimeridhika, sema mimi ni wa hivi hivi. Ameshazoea katika hali aliyo nayo, hali ya kwamba sijui ya kwamba Mungu anamtengeneza, hali ya kwamba simshukuru. Ni ngumu, nilisema pia ni ngumu kumshukuru, lakini ndivyo ilivyo, ya kwamba kama ni maombi japo yanaomba majaribu, lakini inatakiwa tumwombe Mungu, inatakiwa tumshukuru wakati wa jaribu. Asante Mungu kunipatia jaribu hili, maana usingenipatia jaribu hili, haya nisingeimarika. Usingenipatia jaribu hili, kule tunakoelekea tunaenda kumwasi. Mama wake akaonyesha kwamba siku zile, wakati huo watu wengi watakufa, watoto wengi watalala. Mungu ataruhusu hata watu wakubwa watalala, na ataona ya kwamba huyu nikiona wataenda kuniasi, ataruhusu wote walale, watabaki wale ambao walishinda majaribu. Akipewa jaribu fulani analishinda, akipewa jaribu fulani analishinda. Huyo ndio watakaobaki, ndio watakaokutwa na Mungu akiwa hai. Maana anasema nimeshajiandalia, yapo majembe yangu ndio niliyatia muhuri. Hao ndio watakaosimama mashujaa kama John Hansi. Anasema ya kwamba haina shida tena, naimba wimbo. Ndio wakati wa majaribu. Paulo na Sila wako gerezani, wametiwa gerezani wakiwa katika kazi ya Mungu, wametiwa gerezani, wanasema tunashukuru, leta wimbo wa Kristo, tunaimba wimbo. Baada ya kuimba ndipo milango ikafunguliwa. Hawakuanza kusema Mungu, kwa nini umeruhusu tutiwe gerezani wakati tulikuwa tunaifanya kazi yako? Yaani tunafanya kazi yako halafu unaruhusu tutiwe gerezani. Mungu wa design gani huyu? Hawakulalamika. Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hawakulalamika, bali waliimba tena nyimbo za sifa. Biblia inasema nyimbo za sifa wakamwimbia wakati wako kwenye majaribu. Lakini wewe unapokutwa na majaribu unarudi nyuma, unakimbia kanisa. Mateso hulisafisha kanisa. Ndio maana wakati wa pepeto Yesu atakuja kupepeta ngano na magugu, maana katika kanisa kuna ngano na magugu. Kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, ngoja wajumuike wote ngano na magugu. Yesu anakuja kuyatenga. Majaribu hulisafisha kanisa. Tumeona kingine, majaribu ni mtaji wa maisha, majaribu ni mtaji wa maisha kiroho, lakini pia majaribu hulisafisha kanisa. Wakati wa majaribu kanisa watu wengi walikimbia. Wakati wa amani watu wengi wanabubujika, watu wengi wanaingia ndani ya kanisa. Wakati wa amani wanaanza kumsifu Mungu. Anasema wapo watu watakaoniabudu katika roho na kweli, lakini Mungu anasema wapo hata walio wachungaji, wapo walio wazee wa makanisa, viongozi wakubwa. Anasema sio wote ni wangu. Anasema watakuja kupepetwa wote, atajibakizia na viongozi ambao Ambao wanamwabudu Mungu, wanajituma katika kazi yake, ambao wana wito wa Mungu. Sio kila kiongozi ana wito wa Mungu, sio kila bali sio kila kiongozi. Wapo viongozi wanaopinga hata kazi ya Mungu. Mtu akihubiri kazi, akihubiri ujumbe mgumu, mtu akihubiri mambo ya ujumbe wa malaika watatu anazimishwa. Kiongozi gani wa design hiyo? Anataka kuhubiriwa wakati gani? Wakati huu ndio wakati wa ujumbe wa malaika watatu. Huu ndio wakati wa kuhubiriwa ukweli. Konstantino anaingia wakati wa amani, akaingia katika kanisa, akaingia katika kanisa, akaingia akaanza na akajifanya kuwa Mkristo aliyekuwa mpagani. Ndio wakati wa amani. Watu wanataka wahubiriwe mafanikio tu, wanataka wahubiriwe njoo upate magari, njoo upate wachumba, kanisa njoo upate wachumba. Hapana, usiwati magari, magari. Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote. Siku ya saba ni siku ya Bwana, upate magari kwa ripi bila kufanya kazi. Muujiza gani huo wa kipumbavu? Hakuna muujiza wa design hiyo. Njoo upate magari bila kufanya kazi, njoo upate wachumba. Mungu hagawi wachumba, hagawi wachumba. Usimhubiria mtu maujumbe, yani hubiri mambo, hubiri. Sio kwamba tuache pia kuhubiri mambo. Kanisa la Mungu wakati huu tunahubiri ujumbe wa malaika watatu, lakini pia tukiangalia kwamba sio kwamba sasa tujikita huko, bado nitaendelea kuwachanganya. Inasema kazi ya Mungu itamalizwa na hela. Wakati wote tunaenda mnalisikia neno la Mungu, wakati wote mnasikia makambi ya siku saba tunakuwa kutanika, wakati wote mwinjilisti anaenda kuhubiri, lakini Biblia inasema wote ya kwamba upo wakati tutanyamaza, hela zitafanya kazi. Mchungaji alisema, huyu hapa alisema ya kwamba hela zitaenda kufanya kazi. Hamkumuelewa vizuri. Mama wake anafafanua, anasema ya kwamba hela zitafanya kazi, maana yake hela zetu wakati huo ndipo utarudia kama kile kipindi cha zama za giza. Maana yake tutatoa hela zetu, tunanunua vitabu, vitabu vitasambaa. Wakati huo hatutasimama kama unavyotuona tunasimama, bali neno la Mungu watu watakuwa wanalisoma wakiwa maporini, wakiwa katika milima watalisoma. Lakini ni nini? Ni hela zetu. So kwamba sasa si watunze wakao ni mbaya kuliko asiamini. So kwamba sasa msiache mafanikio, lakini hatutaki. Yapo makanisa yenyewe halihubiri ujumbe malaika watatu kila siku, njoo upate magari, miujiza, njoo upate magari, njoo upate wanawake, njoo upate. Hapana, hakuna ujumbe huo. Tunajifundisha arima vitunguu, lima matango, arima matikiti ili ufanye, maana Mungu alisema fanya kazi siku sita, sio njoo upate magari, njoo ubarikiwe. Ukitoa milioni 1 mwaka kama huu, mwaka kesho utapata milioni 2. Wamposa. Nenda Dar es Salaam mwaka juzi tu hapo. Watu yani sijui watu nao yani ndio maana jiongeze na wewe. Pastor waga analisema mara nyingi ya kwamba una akili ya kujiongeza. Yaani mtu anaambiwa toa hela, toa laki mbili, milioni 2. Ukitoa milioni 2, leo ni tarehe eza, leo ni tarehe 25 mwezi wa 7. Mwakani, mwaka kama huu, yani mwakani tarehe kama ya leo, mwezi kama huu, utapata ukitoa milioni 2 leo, mwaka kesho muda kama uliotoa utaongezeka, itakuwa milioni 4. Ukitoa milioni 4, subiria tena mwaka, yani utaipataje sijui wewe imani tu. Yani wa mtu yani yanaenda tu kama vile kondoo linaenda kuchinjwa, yani yanaenda tu, yana akili timamu yaliumbwa, yanaenda tu. Mingine maji ya upako. Mafanikio tu. Watu wanapenda sana, wanatafuta, wako gharama yoyote. Ukimwambia kwamba nenda kufanya kazi ya hayuko tayari. Lakini akiambia kwamba saa 11 kamili inatakiwa ufike kwa mtu fulani, yani au kuna msaada fulani, saa 11 kamili Lusaunga rais anakuja, kila mtu atampatia milioni 1 moja. Atakaye kuwa wa kwanza huyo ndiye atapatiwa milioni 5. Mtu atafika, yani kwanza kama ilikuwa kama ni kesho, yeye ataanza safari leo. Lakini mwambie kazi ya Mungu kama Unamwambia jamani, inatakiwa tuende tukutane wote saa 11 kamili kwenda kushuhudia. Hutaona, utaona wawili tena watakuja wamechelewa. Muambie hera. Nyota za mapenzi, nyota za nini? Majaribu. Tumalizie kitabu cha Wakorinto wa kwanza, msomaji, sura ya 10 na mstari wa 12 hadi wa 13.
Korinto wa kwanza sura ya 10. Anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Sawa.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Asante Nimeasha hapo. Jaribu ya kwamba kupatia jaribu kubwa linalo pamoja na changamoto ulizozipata, Mungu anasema upo mlango aliokusudia. Aidha ndio kwenye makambi haya umeteseka kwa muda mrefu, Mungu anasema ipo njia, ipo. Ni njia gani? Mimi na wewe sijui. Anasema upo mlango kwa wakati, na kwa wakati aliyokusudia Mungu ataruhusu. Hata ukilala ukiwa na tesi na jaribu hilo, anasema utakutana na taji. Huyo ndiye Bwana tuliyemgoja. Pamoja na majaribu hayo, Mungu wakati huo kwaya Bongera ikisogea kwa ajili ya wito, wakisimama kuja kuimba, majaribu ni mtaji, ulisafisha kanisa. Majaribu. Karibu kwa wimbo.
Peke yangu sitaweza, peke yangu dhaifu, pambano lanilemea, nahitaji msaada wako Bwana, nishindie. Pambano la wema na uovu li mbele yangu, moyoni mwangu natamani ushindi, lakini mwili ni dhaifu. Nishike mkono, niongoze Yehova, dhambi zangu Bwana nishindie. Pambano la wema na uovu li mbele yangu, moyoni mwangu natamani ushindi, lakini mwili ni dhaifu. Nishike mkono, niongoze Yehova, dhambi zangu Bwana nishindie. Majaribu yakisonga, moyoni najawa mashaka, Mwokozi uliyeshinda, naja kwako jemedari, nami nishindie. Pambano la wema na uovu li mbele yangu, Natamani ushindi, lakini mwili ni dhaifu. Nishike mkono, niongoze Yehova, dhambi zangu Bwana nishindie. Moyoni mwangu natamani ushindi, lakini mwili ni dhaifu. Nishike mkono, niongoze Yehova, dhambi zangu Bwana nishindie. Ondoa kiburi ndani ya moyo wangu Bwana, niumbie moyo wa unyenyekevu, nijaze Roho Mtakatifu. Pambano la wema na uovu li mbele yangu, moyoni mwangu natamani ushindi, lakini mwili ni dhaifu. Nishike mkono, niongoze Yehova, dhambi zangu Bwana nishindie.
Wito ndio wanakwaya walivyoimba. Ndume tatu nikiziona ziko katika tanuru la moto. Wanasema kwamba wenyewe walienda kwa imani, lakini wito wa leo ya kwamba katika majaribu usithubutu kumwacha Mungu. Katika majaribu peke yako utaweza. Endelea kumwita Mungu katika majaribu. Ndume tatu ziko katika moto, kisha anaonekana Yesu anasema niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Mungu hatakuacha kamwe, ila wewe ndiye unayemwacha. Kama unasema ya kwamba Mungu nisaidie ninapopita katika majaribu nisikutende dhambi, uniimarishe. Kama ni taji lako, unaweza ukasimama kwa miguu yako. Wito wa pili, Mungu anasema kwamba wakati sasa anatuandaa kwa ajili ya mateso, anatuandaa kwa ajili ya wakati wa mwisho, anatuandaa kwa ajili ya wakati tunaenda kukabili, anatuandaa tangu sasa. Lakini anasema kwamba kama huko ni miongoni, Biblia inasema kitabu cha Danieli sura ya 12 na mstari wa kwanza inasema kwamba atasimama pamoja nasi, atakuwa pamoja nasi. Wakati huo Mikaeli mkuu atasimama, yule jemedari asimamaye upande wa wanawake. Nao wakati huo wanaanza kutishia kukatwa vichwa. Anasema kwamba nitasimama pamoja nao, lakini ni wale tu walioandikwa majina yao yapo katika kitabu cha mwana kondoo. Wale ambao hawajabatizwa, unatamani ubatizwe, au pia sio wa imani hii, unatamani wa imani hii, unaweza ukasonga mbele, tembea kwa miguu yako. Hata kama ulijitoa kipindi cha nyuma, njoo tena tunapoenda kuomba. Mchungaji wetu uje kwa ajili ya kutuombea na kuwashika mkono hawa watu. Kama hujabatizwa au wito mwingine, ulibatizwa lakini ulifanya maisha yale, ulitenda dhambi kadhaa, Ikakufanya mpaka ukaondolewe jina lako, unatamani, unajuta, unatamani pia ubatizo, uanze safari upya. Ulimkosea Mungu, ulibatizwa, lakini unatamani kubatizwa tena kwa maisha yale uliyoyatenda. Songa mbele, tembea kwa miguu yako. Unatamani ubatizwe tena. Karibu Pastor, waombee.
Karibu, karibu sana. Kuna mtu yoyote ambaye anasema mimi sijabatizwa kwenye maji mengi, nahitaji dhambi zangu zizikwe kwenye maji mengi? Jitoe kwa Yesu, usiogope, maana Yesu anakuita. Yesu anapokuita usiwe na moyo mgumu, njoo ukaombewe kusudi Roho Mtakatifu aendelee kutawala maisha yako. Ubatizwe kwenye maji mengi, dhambi zako zipate kufutwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alitembea maili 60 kwenda kufata maji mengi. Si kwamba kulikuwa kumekosa maji ya kikombe, yalikuwepo, lakini ubatizo wa maji mengi ndio unakubalika katika Biblia. Usiogope unapokuwa umejitoa kwa Bwana kusudi dhambi zako zipate kufutwa. Hiyo ni sauti ya Mungu inakuita. Ujisikie kwamba uko huru, tengeneza maisha yako. Tuombe. Mungu wetu Baba wa milele, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu umetuita wewe mwenyewe kusudi tusalimishe maisha yetu. Una makusudi makubwa juu ya maisha yetu kwa ajili ya wokovu. Ukuona aibu, ukabamba msalabani ukiwa uchi kwa sababu ya wokovu wetu. Hakuna haja ya kuona aibu, maana wewe ulihangaika kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaomba utusaidie kila mmoja aliyesimama. Guse maisha ya kila mmoja wetu. Maisha yetu yatawaliwe na wewe. Wakati tunakumbwa na majaribu, tuweze kusimama upande wako, tusirudi nyuma. Hao waliojitoa kwa ajili ya ubatizo tunawaweka mikononi mwako Bwana, washike mkono, wabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu, wafundishe kuishi maisha matakatifu na kujitenga na maovu ya dunia hii. Roho Mtakatifu akiwakumbatia na kuwaongoza. Kuna wengine bado wana sita sita, wanafikiri wafanyeje, lakini neema yako izungumze nao usiku wa leo, waone wanahitaji kutoa maisha yao kwa ajili ya wokovu wao. Yesu, uliinua juu kusudi utuvute sisi wote tuje kwako. Asante Yesu kwa sababu utafanyia wote. Tunaombea wagonjwa wanaosumbuka, wanaohangaika katika dunia hii, katika kambi hili, mkono wako uwaguse. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Barikiwe sana. Sote.
Wasafiri, mawimbi makali yakapiga chombo, wote wajawa hofu. Walipomwita Yesu jemedari, alisimama kakemea upepo, wanafunzi ndani ya chombo wakasafiri kukiwa shwari. Wanafunzi ndani ya chombo wakasafiri kukiwa shwari. Walipomwita Yesu jemedari, alisimama kakemea upepo, wanafunzi ndani ya chombo wakasafiri kukiwa shwari.
Imani katika dhiki, tuvumilie, tujipe moyo, bandari i karibu, tutasahau mateso yote. Ndugu mpendwa, shikilia imani katika dhiki, tuvumilie, tujipe moyo, bandari i